Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na mlioko Mombasa County. Leo siku ya Ijumaa, inshallah tarehe 13, tuko katika mjadala wetu wa kila siku. Sisi kama wanajukwaa wazi, sisi kama wanajukwaa wazi. Kwa nini sisi wananchi wa Mombasa County madhila yote tunaofanyiwa huwa tunanyamaza? Hili ndilo swali kubwa, kwa sababu tumeona matukio tofauti tofauti ndani ya kaunti hii ya Mombasa na watu wote wamenyamaza kimya. Tumeona matukio yaliyotokea upande wa Mount Kenya kwa yule gavana Wamatangi. Ma MCA wameenda kudeliver haki za wananchi wao mbele ya gavana na wakahamasisha wananchi wao, lakini Mombasa tunaona kama tunafanyiwa mzaa na gavana huyu. Leo tuangalieni zile kashfa ambazo zinaendelea ambazo ziko ndani ya county government, kila department. Na haya tunayazungumza mumo kwa mumo ya kwamba wale wote waliotuhumiwa katika county government juu ya ufisadi, Mheshimiwa Abdulswamad angewaika kando, lakini mpaka leo kuna wengine wao amewaika ndani ya ofisi yake ati wamwandalie vision ya 230. Na huyu mtu ni fisadi, utamwekaje ndani ya ofisi yako eh? Leo kuna mambo mengi katika kaunti hii ndugu zanguni. Kama ndugu yangu Amkeni anatuambia milioni 700 za walemavu zenda wapi? Na huyu toka ingie hajatuelezea mambo haya ambapo kuwa ndugu yetu Dr. Mkeni ameyazungumzia masala mazito mno, milioni 700. Alafu leo wanataka pesa zitoke kwa poti, hata container inayoingia walipishe, inayotoka walipishe. Mambo haya yalikuwa kuna gavana wa Mombasa, hii ni karata, naye akaitwa akapatiwa kipoti ndani ya poti. Na huyu naye anagota gogo, lakini sioni kama kutakuwa na mafanikio ndugu zangu ndani ya Mombasa County, kwa sababu nyumba ni ile ile. Kama walemavu wako ndani ya Mombasa County hawana natija yoyote, wanalalamika kama yale aliyozungumza ndugu yetu Dr. Mkeni. Lakini ndugu zanguni, tuzungumzeni ukweli, ndio ukweli wa mambo. Leo kama Dr. Mkeni anatishiwa nyau ndani ya Mombasa ama ndani ya Chuda katika harakati zake, je, wewe kama kiongozi ndugu yako hawezi kutishia raia ambaye anapigania haki, wewe umtishie na grupu yako ya watu? Ndugu yangu Dr. Mkeni, ungelichukua action ya kwenda kwa kituo cha usalama na kumpiga ripoti huyu bwana. Leo anakutishia wewe ndani ya Kenya na wewe ni Mkenya, kwa sababu ndugu yake ana mamlaka ndani ya county government ya Mombasa. Haya lazima tukemee. Kwani wewe una wadhifa gani katika serikali hii ya county government? Ama wewe ni ndugu yake tu mwanasiasa? Wewe unamkejeli Dr. Mkeni, unaenda na grupu ya vijana unaenda kumtishia Dr. Mkeni. Who are you? Hata kama ndugu yako wewe ni gavana, kwa nini umtishie Dr. Mkeni? Ana haki ndani ya kaunti hii ya Mombasa kama mtu mwingine. Lakini wewe kama kweli wewe unahitaji kutoa huduma ndani ya Mombasa County, ndugu yangu, pigania siasa. Wewe si ndugu yako. Wewe ingia kwa siasa. Na kama hutaki aambiwe ukweli ndugu yako ni governor, basi mwambie awe imamu ama awe pastor. Hatutamuuliza jambo. Lakini madamu ameingia kwa siasa, lazima tutamkosoa. Lakini wewe ni ndugu yake governor, basi mtu anapomkosoa governor, wewe unaenda kumthreaten mtu. Jamani, hebu jamani, mtu wenu wa kweli. Dr. Mkeni ni mpiganiaji wa haki na ni mtetezi, lakini leo wewe unachukua vijana unaenda kumthreaten Dr. Mkeni. Who are you? Hili jamani tunaomba likome. Ndugu zangu, tunawaambia wakazi wa Mombasa County, matukio yote tunayaona ndani ya nchi ya Kenya. Wengine wanalia kwa kila grupu tunazotembelea, watu wanalia, oh, tulifanyia UDA kampeni, tulifanya nini, hatutambulikani. Mtatambulikana wapi nyinyi kwa UDA? Kwa sababu wale waliowafanya mpigie UDA kampeni wako Nairobi, hawana haja na nyinyi, washapita. Hawa washapita. Kwa hivyo William Ruto asitudanganye akasema ana watu mkoa wa Pwani wa UDA. Hakuna watu. Wale kwa wanajipiga siasa za kupata mamlaka lakini si kwa chama. Na hili tueleka wazi ndugu zanguni ya kwamba leo viongozi wengi walioko ndani ya Mombasa County ni ODM, na huenda ODM 227 ikawa na ushawishi mkubwa sana ndani ya Mombasa County. William Ruto tunakwambia, kwa sababu viongozi uliotuwekea wa UDA hawana kazi yoyote wanayoifanya, bali wanang'ang'ania mamlaka, lakini si kwa wananchi kuwapigania wapate ukombozi. Lakini ukombozi huu tutauleta sisi wanajukwaa. Kwa hivyo haya ni masikitiko William Ruto. Leo wale waliofanya kampeni UDA ndani ya Mombasa County ndio wanakanyagwa. Hata hao wanasiasa wenyewe, kuna mwingine anatuambia ya kwamba yeye anapompigia Mohamed Ali hashiki simu, anapompigia sijui Zarai hashiki, akimpigia William Ruto hashiki simu. Biashara yao ishakwisha. Tungoje tena kudanganywa. Lakini biashara yao na raia wa Mombasa ishakwisha. Nyinyi liko mwamuona Mohamed Ali ni mtetezi, mtetezi wa kutoka wapi Mohamed Ali? Mohamed Ali si mtetezi, alikuwa anajipigia debe ya yeye naye apate mamlaka, lakini si kutetea mwananchi wa Mombasa County wala wa Nyali, hapana. Kuna mambo mengi sana. Wale waliofanya kampeni Mohamed Ali mpaka leo wanalia. Wale waliofanya UDA ndani ya Mombasa wanalia. Ndio wengine wanasema afadhali wangeunga mkono ODM. Kwa hivyo William Ruto, wacha kudanganywa na kina Mohamed Ali, wacha kupotoshwa. Mombasa 227 ndio kutakuwa kuna kazi. Leo kama watu waliowaika ni hawa wa UDA na hakuna kazi yoyote wanaoifanya ndani ya Mombasa County. Ndugu yangu William Ruto, unateka maji na kikapu. Unateka maji na kikapu William Ruto ndani ya Mombasa. Leo kuna dhiki nyingi sana ndani ya Mombasa County. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawaambia, tunamwona gavana mpaka leo mawaziri hajachagua. Je, watu wa Mombasa County mmechukua uamuzi gani? Basi hata kama hujui kufa kuzimia, ndugu yangu, pia huoni. Hatuoni sisi wakazi wa Mombasa County kuzimia. Kama hukukufa kuzimia pia jamani hatujui. Hebu jamanini tujitokezeni. Japokuwa signature zinaenda kwa utaratibu sana. Tujikusanyeni ndugu zangu wa Mombasa County. Tuende kwa gavana. Kuna madai mengi sana tunafaa tumuulize gavana. Aache gavana kuita waandishi wa habari ofisini kwake na kutoa speech. Ni sisi wenyewe wananchi tujitokeze tukadai. Leo Mombasa Municipal Stadium. Mombasa Municipal Stadium anahojiwa na wanahabari, haelewi yuwasema nini gavana wa Mombasa. Haelewi yuwazungumza nini mbele ya wanahabari. Kama ile tenda ya Mombasa Municipal Stadium ilipetiwa wenye county, mbona hatuambii Mheshimiwa Abdulswamad? Anauma maneno, na yeye alituambia atafuata mfano wa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Sasa sio amuoni kama yufuata mambo ya Ali Hassan Joho? Leo anatuambia atatuelezea kuhusu masuala ya wafanyikazi gushi. Utampata wapi mfanyikazi gushi kama wafanyikazi wa nyumbani wengine wanafanya kazi nyumbani na wanalipwa na kaunti? Kwani huyajui Mheshimiwa Abdulswamad? Haya huyajui. Kuna watu wako Dubai. Hii ni miezi minne sasa wanapokea 350,000 katika kaunti zao kila mwezi zaingia, na ni marafiki zako. Hawa utawajua vipi ni ghost workers na wako Dubai? Mheshimiwa Abdulswamad hata kuchupanga bana. Kwa hiyo wananchi wa Mombasa County, hebu tuamkeni ndugu zangu. Kaunti nyingine zote zinaamka, Mombasa mumerogwa ama mmefanywa nini ndugu zanguni? Leo tuangalie na hospitali huduma hamna. Leo anatuambia wewe utaboresha nini wewe? Mheshimiwa Abdulswamad, utaboresha nini? Kama ni uchafu bado umerudi vile vile. Leo unachukua vijana hadi kwa kazi miezi mitatu. Kazi gani? Kazi ya kufagia. Kazi ya miezi mitatu. Mheshimiwa Abdulswamad alikuwa mkweli bana. Hizi pesa zatafutiwa njia za kuliwa. Tunawaambia ndugu zetu mashirika yaliyoko ndani ya Mombasa County. Tunaona mashirika mengi ndani ya Mombasa County yanashirikiana na county government kumhadaa mwananchi, lakini si kumtetea mwananchi. Leo gavana mpaka leo hajataja mawaziri, mashirika yako wapi? Haki Afrika, mashirika mengi. Muhuri yako wapi? Ndio tukamwambia haya mashirika yanatakana tuyatathmini ndugu zanguni. Si ya kumtetea mwananchi, bali ni ya kumlaza mwananchi. Ndugu zanguni, tuweni wa kweli. Tujitokezeni kwa wingi ndugu zanguni. Hii mbiu tunapiga, twendeni tukaulize haki zetu za kimsingi. Mpaka leo hakujafanyika lolote bila mawaziri hakufanyiki lolote. Leo Mheshimiwa Abdulswamad anatuadaa. Leo mambo mengi hamna ndani ya Mombasa County. Nyinyi ni gavana, gavana na nini? Ndugu zanguni, nawaomba tena ndugu zanguni, shule zinafunguliwa. Kuna wazazi hawajiwezi.
Hawajiwezi kikweli kweli kupeleka kusomesha watoto wao. Lakini tunaona baadhi ya wabunge wanajikakamua. Tunaomba hata matajiri walioko ndani ya Mombasa County wasaidie vijana wasome. Tumeona Mombasa County elimu imeshuka sana kwa uzembe wa wanasiasa na viongozi tulionao. Leo Mombasa County hii tumeshindwa na Kwale, Kilifi. Leo baadhi ya mashule yamefeli pakubwa, yako town center yamefeli. Kwa nini? Wanasiasa hawana haja kuwasomesha vijana wetu ama kuwaendeleza kilimo. Angalieni mfano wa Kwale County, vijana walivyo perform, lakini Mombasa wapi? Zero. Kwa hivyo hawa haja yao watu wakija katika siasa muwapigie kura, lakini si kuwaendeleza jamii yao. Hapana. Ndugu zangu, kuna matatizo ndani ya Mombasa County, matatizo makubwa sana ndani ya Mombasa County, ya kwamba tunawaambia tena, tunawaambia sisi kama wanajukwaa wazi, tunaunga mkono vikundi vyovyote, tushirikiane ndugu zanguni, twende kwa ukombozi wa Mombasa County, ya kwamba leo tunaambiwa mkombozi ni Raila Odinga. Hapana. Kama makumbuko wakati wa Ford, Bama Iris aliuza mpaka nyumba yake kufinance Ford. Huyu ndio mkombozi Bama Iris. Leo huyu atajika wapi katika nchi ya Kenya? Ati utasikia watu wanakuambia Raila mkombozi. Mtetezi gani? Mtetezi ni Bama Iris. Mkazi yoyote wa pwani anayetoa jasho lake na kutetea haki huwa hatambulikani ndani ya nchi ya Kenya. Wangapi kina Katana Mkangi, kina nani? Leo Bama Iris mwamlisikia jina lake wapi? Leo mtu aliuza mali yake kwa sababu ya Ford Kenya. Ushamsikia Raila Odinga akimtaja Bama Iris? Ndugu zangu, tuweni wa kweli. William Ruto tunakwambia sisi kama wakereketwa wa UDA, wewe kama utanyamaza nyamaza, lakini 227 ndugu yangu, kama viongozi nao ulioweka ndani ya Mombasa, William Ruto, utajua kama Mombasa kuna wenyewe. Utajua Mombasa safari hii 227. Sisi hatujaona lolote kuhusu bandari. Hatujaona lolote kuhusu bandari, William Ruto. Leo vijana wetu hawana makazi. Watuletea makazi, sijui gavana makazi ya kufagia. Leo Mombasa vijana wengi wamekuwa mazombi. Leo anatuambia gavana biashara za mabaa sijui nini, zile pesa zikikusanywa zitakwenda tibu vijana rehabilitation. Sasa huu uuzaji wa unga uendelee ama upungue? Uendelee ama upungue? Kama hizi biashara za mabaa na nini, pesa zake atakuwa zinaenda zikitibu vijana rehabilitation. Je, hii biashara ya rehabilitation iendelee ama ipungue? La mwisho nikimalizia, ndugu zanguni, ya kwamba tunawapa ndugu zetu Walamu pole sana kila matukio. Tunakwambia tena William Ruto, tatizo ni ardhi ndani ya Lamu. Matatizo ndani ya Lamu ni ardhi. Tatua tatizo la ardhi ndani ya Lamu. Ndugu zetu wanapoteza maisha. William Ruto, Kithure Kindiki, tunakwambia tatizo la Lamu ni ardhi. Tatueni tatizo la ardhi ndani ya Lamu, hapo ndio tutapata natija. Lakini huu mchezo mnaotuonyesha nyinyi, Kithure Kindiki na rais wa nchi Bwana William Ruto, tunakuomba kwanza tatueni tatizo la ardhi ndani ya Lamu na tija ndio itapatikana. Lakini kama mambo mnaokota mnatutishia, mnatuambia oh, sisi haturudi nyuma, watu wanapoteza maisha ndani ya Lamu. Vipi? Biashara hazifanyiki ndani ya Lamu, kina mama wanalala msituni ndani ya Lamu. Hii ni nchi gani ambayo sisi tuishi hatupati usalama? Kwa hivyo sisi tunakuomba William Ruto, ndani ya Lamu tunahitaji ardhi. Tatizo la ardhi litatuliwe kwa haraka, ndipo patapatikana natija. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.